Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ndugu zangu wa Kiislamu, ni mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu ahkamu za kudiriki swala kwa aliyetanguliwa na imamu. Leo biidhnillahi taala tutaangalia tambihi ambayo kuwa inatokana na darsa iliyotangulia, kudiriki swala katika hali ya kukamilika safu. Kwa hivyo tuna tambihi biidhnillahi taala, na kesho tutaendelea na kipengele chingine. Tambihi: tadyiqu lfajwati lhasilati jarraa jarri musalli, kuziba lile pengo ambalo kuwa limepatikana kwa sababu ya kumvuta mmoja katika wenye kuswali, kwa yule amekuwa amekuja na safu imekamilika na akataka kuswali, basi yeye anatakikana amvute mmoja mbele, wala asiswali peke yake. Kwa hivyo pale anapomchukua mmoja kule mbele, bila shaka katika ile safu ya mbele kutabakia pengo. Kwa hivyo pengo lile linapaswa lizibwe, wala lisiachwe vile vile. Kwa hivyo pale anaposimama mmoja katika waliochelewa na kudiriki swala kwa kumchukua mmoja katika safu, ni juu ya wale waliobakia pale katika safu ile kuliziba pengo lile ambalo kuwa limepatikana kutokana na kutoka mmoja katika wenye kuswali. Wala haihitaji katika kuliziba pengo hilo an yataharaka safu biakmalihi, kwamba safu yote isogee. Fa in kanat alfajwatu hasilata ala maimanati sitrati limam, ikiwa pengo hilo limepatikana katika kuliani kwa sitra ya imam, fa ala alladhina ala yamini hadhihi alfajwa, ni wajib kwa wale walioko kuliani kwa lile pengo lililopatikana, ayudhayiquha, walizibe. Falladhi huwa aqrabu minha, yule ambaye yuko zaidi yake katika lile fajwa, lile pengo pale lilopatikana, yuwassi'u min aqdamihi, atanue miguu yake. Wa hakadha alladhi an yaminihi, na vile vile aliyeko kuliani anatakikana na yeye atanue miguu yake, hatta tusadda tilka alfurja, mpaka pengo lile ama uwazi ule uzibwe. Wayumkin, na inawezekana dhalika bitaharuki ithnaini au thalatha, pia inawezekana kwa kusogea wawili au watatu. Ama likiwa pengo hilo liko katika upande wa kuchoto wa sitra ya imam, yani mtu wa nyuma yule wa sitra aliyoko nyuma ya imam kuchotoni kwake, fakadhalika, basi jambo ni hivyo hivyo. Wa in ata mustadrikun akhar, na kama atakuja mustadiriki mwingine aliyochelewa na akaliona pengo lile, fa inna alaihi an yasuddaha, ni wajibu kwake kwenda kuliziba. Lianna safa thani, kwa sababu safu ya pili kadiktamala, imeshatimia, biujudi musallaini ithnaini, kwa kuwepo wawili wenye kuswali, yeye atakwenda kuziba pengo lile lililoko kule. Wal aula, na bora zaidi, ay yajurra almustadriku almusalliya biharakatin khafifa, yule mustadrik amvute yule mwenye kuswali kwa haraka nyepesi kabisa. La an yadhribahu biyadihi ala katfi, sio ampige kofi katika bega lake kama wanavyofanya wengi tunavyoona. Anakuja mtu anampiga bega, anampiga mtu katika bega lake, na hasa wale ambao kuwa wanaunga swala juu ya swala, yani mtu anaswali peke yake, anakuja anamkuta mtu anaswali, anampiga bega ili awe imamu. Ala kulli hal, haitakikani kufanya hivyo. Wa hadha al-amalu yastad'i fi fiqh al-jar wal majrur, lakini jambo hili linapaswa ipatikane fiqhi kwa yule mwenye kuvuta na yule mwenye kuvutwa, wote wawe wana fiqhi ya swala hili. Na ndio maana tukasema kwamba somo hili ni muhimu sana kulifahamu, kwa sababu kila siku tunakwenda misikitini na kuna siku unakwenda mapema, kuna siku unachelewa. Kwa hivyo utatokezewa na hali tofauti mule ndani ya msikiti. Kwa hiyo unatakikana uwe na fiqhi ya masuala kama haya. Wadhalika an ya'lama anna hadhihi alharakata min al'amali almashru'ati fi as-salah. Jambo la kwanza wafahamu kwamba haraka ile ya yule aliochelewa kumvuta anayeswali mbele na yule anayevutwa kutoka kaja nyuma, Hilo ni katika jambo la kisheria katika swala. Wa an yafqaha almajrur, na ajue yule mwenye kuvutwa, kaifa yuhafidhu ala salatihi, vipi ahifadhi swala yake, bihaithu la yatahawalu anil qibla, kiasi ambacho kuwa asije akageuka na kukipa mgongo kibla. Wala yarfa'u kadamaihi anil ardhi, wala asinyanyue miguu yake katika ardhi, kwa maana arudi kwa njia ambayo kuwa miguu hatoinyanyua katika ardhi, ataiburutiza. Bal dhahaba ba'dhu ulamai, wameona baadhi ya wanawachuoni, nadharan lima ra'au mimma yahsulu, kuyale wanaoyaona yanayotokezea kutokana na swala hilo na kutokezea khalal, mapengo katika swala, kali yufdhi ila fasadi salati majmu'ati min almusallin, huenda ikapelekea kuharibika swala ya wale wenye kuswali. Anna al-aula fi hadhihi alhala, aula katika hali hiyo, an yasufa munfarida, akae safu peke yake. Hiyo ni kauli katika baadhi ya wanawachuoni kwamba wanaona ili sije kapelekea kuharibika swala ya wale walioko mbele, basi aswali nyuma peke yake. Na kauli hii inatokana na khilafu ya je, huyu mtu aswali nyuma peke yake au avute mtu mbele, kwa sababu wako wanawachuoni wanaona kwamba aswali nyuma peke yake, asivute mtu tayari. Na wako wanachuoni wanaona kwamba ujub ya kuvuta mtu asiswali peke yake, na kwamba akiswali peke yake swala yake itaharibika. Lakini madam kuna khilafu katika masala haya, ikiwa mtu ataifanyia kazi kauli katika kauli hizi za wanawachuoni, basi swala yake hataambiwa imeharibika. Lakini al-aula wal-ihtiyati ni kufanya hivyo, kumchukua mtu, lakini ahakikishe yule anayemchukua ana fikhi ya swala hili, na yeye pia anayechukua ana fikhi ya swala hili, ili sije kapelekea kuharibu swala ya yule anayevutwa au swala ya wale waliobakia katika safu. Wallahu a'lam.